Hapa nchini Tanzania, Eliud Samwel leo amekuwa na siku mbaya kidogo kwa sababu ameshare video kwenye page yake ya Instagram ambapo wezi wameweza kuvamia nyumbani kwake na kung'oa taa za gari yake pamoja na kubeba nguo na viatu vilivyokuwa ndani ya gari. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaonyesha namna ambavyo wezi wameweza kuchukua baadhi ya vitu kwenye gari ikiwa ni pamoja na ile suti yake ya njano ambayo imempa umaarufu mkubwa zaidi katika sanaa yake ya uigizaji, lakini pia wameweza kuchukua maiki kutokana na yeye, lakini pia wakachukua taa za gari pamoja na vitu vingine, bima pamoja na vitambulisho vingine. Ameshare video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nafikiri imekuwa siku mbaya zaidi kwake, tumpe pole pia kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa msanii huyo ambaye amekuwa maarufu zaidi hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo mambo ndio hivyo, Eliud Samwel ameweza kupata pigo kidogo kutokana na kile ambacho kimeweza kumtokea hii leo. Yeye anaeleza kwamba alifika nyumbani jana usiku saa 7 usiku, lakini amekuja kuamka asubuhi akakuta mambo ndio hivyo, gari yake imeweza kuchomolewa vitu vya muhimu, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo aliviacha ndani ya gari watu wamevichukua. Pole kwake. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Mwingine tena ametutumia watu waturudishe nyuma. Ona, naamka asubuhi na nimerudi jana usiku, yani saa 7, saa 8. Gari imefanywa hivi kweli? Kweli hivi. Yani acha hivi. Asa kama mnaona, yani dawa ya kutustopisha ni kuwa mtutoe uhai. Sasa mkiwa mnaiba hivi vidude, alafu ndo Madia kwa sema watu wasiue waizi. Haya. Ni wazazi wa watu, ni walezi. Haya, walezi hao sasa wa watu hivi. Hivi wameiba humu kila kitu, wameacha tu script, maskini ya Mungu. Afu kilicho niuma, wamebeba suti yangu ya njano. Yani wamebeba begi zima la nguo, viatu nilikuwa nimeweka humu maskini. Jana nimerudi. Ona, wameiba kila kitu, wameacha tu hii mabegi yote ya nguo, maskini ya Mungu. Ni tena mimi unajua sishushagi vitu, nguo hizi, hii suruali wameacha hii tu, wamebeba suti yangu ile ya njano. Sasa unaiba suti ile ya njano inafahamika na kila mtu. Ona mmefanya hivi, au sio? Sawa. Basi acheni vikawasaidie hivyo vitu. Hivi kweli sasa. Ndio yani hivi. Hivi maskini ya Mungu hivi. Tujitutumue tuseme tu nani kidogo na sisi tukae tutembee kama nyinyi. Haya. Kesho na kesho kutwa. Ona maskini. Ah, huku ndo ona. Yani kweli hivi. Hivi. Hivi kweli hivi. Sasa wameiba hizi ndo koili wanaita. Hivi. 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 Sawa, wameacha na huu mto wao. Ona. Hivi. Hivi. Sawa bwana. Haya. Sawa. Nashukuru. Asanteni sana. Mungu awabariki, awaongeze kazi za mikono yenu zibarikiwe vijana wenzetu. Si ndio njia mlioichagua nyinyi. Sasa unakuja kuiba vitu ambavyo hivi wameiba wallet, mmebeba vitambulisho. Kwa tusisafiri tena. Sio? Mmeiba vitambulisho, mmebeba bima ya afya, kadi za benki, za nini sasa wewe? Sawa? Za nini? Unaenda kutupa, unapoteza. Yaani hayo ni maisha ya watu hayo. Yaani sisi wengine tunaishi ndio vitu tunavyovitegemea. Ah, mmebeba nguo zangu za kazi, mmebeba maiki, mmeiba. Da! Ila kweli dunia hii. Ndio maana tunasemaga yani shetani anahangaika. Haya, sawa. Mkumbukage mkiuza sasa mtume hela na nyumbani Mbeya kule muwatumie na wazee wangu kwamba tumeuza sasa muwatumie, muwahudumie nyie. Sisi sasa tuanze kuhangaika tena na gari. Life is so complicated.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao, Na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.